Mwaka 1994 mji wa Mwanza ulipata rutuba yenye baraka ya soka, ambapo tarehe 7 Agosti mwaka huo alizaliwa kijana wa soka afahamikaye kwa jina la Kennedy Juma. Kennedy Juma ni mchezaji maarufu wa soka la Tanzania. Juma anachezea nafasi ya beki wa kati, yani center back, na amepata uzoefu mkubwa katika kuchezea soka la kimataifa. Kabla ya kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, aliwahi kuchezea klabu ya Umm Salah, Al Sadd na Al Hudhaid. Amecheza jumla ya michezo 224 na amefunga mabao 10 katika kazi yake ya klabu. Pia amefanya vizuri kimataifa kuchezea klabu ya timu ya taifa ya Tanzania na amefunga mabao muhimu kadhaa kama vile dhidi ya Singapore, Bhutan, Hong Kong na Maldives. Pamoja na mafanikio yake binafsi, Juma ameshinda mataji kadhaa akiwa klabu ya Al Hudhair. Mataji haya ikiwa ni pamoja na Qatar Stars League pamoja na Qatar Stars Cup. Yote kwa ujumla, Juma ni mchezaji mwenye uzoefu na mafanikio katika soka la Tanzania. Ghafla tu tumemkumbuka mundo yule. Ni huyo mwana wa Sengerema anayevitawala vinywa vya wadau wa soka la Tanzania katika ardhi ya Mama Samia na kuwa mada kuu katika vijio vya kahawa. Si katika vibanda umiza tu peke yake, bali hata kwa walevi wa masumbwi wanaotaja jina lake mara kwa mara. Aliwahi kunifundisha kati ya mmoja wa masahiba zangu wa karibu, unapokopeshwa imani ni jukumu lako kulipa uwezo. Ni ngumu kuzirudisha nyakati zilizofaulu kutuacha, bali kumbukumbu za matendo yake zitaendelea kujivinjari katika kila iitwayo leo. Nazikumbuka dhihaka na kebehi za wengi walizochagua kutokumwamini. Ni yeye tu aliyechukulia uzito wa sufi na thamani yake kufananishwa na unyoya. Muda ndiye hakimu wa ukweli. Kinachotokea sasa kinaishi katika yale walionena waliotangulia katika uso wa dunia. Hatujui kesho yetu. Maisha yetu yamegubikwa na fungo zito la mitihani ya kidunia inayojidhihirisha katika kila uchao. Sio kwa jeuri yetu na wala vile ambavyo tunavyoendea mbio, na wala sio kwa fedhuli ya ndimi zetu utakao tutakasa matongotongo. Ni imani tu ya Sven Vandenbroeck ikawa ni msingi ya kila kitu na kesho yake kujisogeza kwa nuru. Ni kama alishaweka alama katika moyo wake wa Didier Gomes nyuma Pascal Wawa na Joshua mwana wa Onyango. Ni Kennedy Wilson Juma. Anataka nini kingine kwa mlinzi huyu mahiri? Si tajiri wa usemi kinywani mwake, bali miguu tu inapozipiga kelele na kuzinyanyasa ngoma zetu za masikio. Haikuwahi kuwa shida pale anapoumia Onyango, na wala hayakuwahi kudhihirika manung'uniko pale anapokosekana Pascal Wawa. Ni Kennedy tu pekee aliyezuia kila hatari inaposimama ndani ya uwezo wake ndani ya Simba Sports Club. Asante sana Kennedy Juma. Asante kwa jasho lako ndani ya uwanja. Ama hakika uliweza kuwalipa uwezo kwa wale wachache ambao walichagua kukuamini katika siku za ufaulu. Ubarikiwe sana mlinzi hodari na mwerevu. Ni fahari ya maneno ya wanasoka juu ya Kennedy Juma, lakini kama tujuavyo, kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Kila la heri uendapo Kennedy Juma. Ama hakika Msimbazi itakukumbuka sana. Makala hii imesoma kwako na mimi Swabra Mohamed. Endelea kufuatilia Queen TV. Queen TV, kila kilicho bora kwako.